Bwana, kuna breaking news hapa ya dakika 4 zilizopita, na hii taarifa inatoka kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Yanga kutokea kwenye Twitter. Taarifa inasema, tunashukuru sana kwa mchango wako kama nahodha msaidizi wa klabu yetu ya Young Africans. Tunakutakia kila laheri na mafanikio kwenye klabu yako mpya ya TP Mazembe. Once mwananchi, always mwananchi. Asante Mukoko Tonombe.
Dili
Imekamilika.
imekamilika.
Yeah, Young Africans wamemwaga rasmi Mukoko Tonombe ambaye taarifa inaeleza anajiunga na TP Englebert Mazembe.
So anaondoka.
Neno moja. Mukoko anaondoka.
Teacher
Tutamkumbuka ticha Mukoko Tonombe.
Amekwenda kwa mkopo au permanent deal.
hapa haijazungumza kama ni mkopo au nini. Lakini taarifa hapa inaeleza tu imemtakia mafanikio.
Nadhani kesho kwenye Sports Arena tutakuwa.
Yeah, kwenye hapa sasa tutakuwa kwenye nafasi ya kuwatafuta Young Africans watueleze zaidi, lakini tunakumbuka kama alihusishwa kwenye movie ya Chico Ushindi kuja huku, ilikuwa inamhusisha Mukoko Tonombe.
Yeah.
Kwa hiyo tutapata nani.
Bakari Mwamnyeto weka pasi ya kupenyeza kwa Farid Musa Malik. Weka mpira moja mzuri, Mukoko! He is back! Amerejea Techa Mukoko Tonombe. Lakini si tu kwamba amerejea kikosini, amerejea na makali yake na wananchi wanafurahi. Furaha huwa inafunika kila kitu. Angalia pasi yenye akili kutoka kwa Farid Musa Malik. Umaliziaji wa viwango kutoka kwa Techa Mukoko Tonombe. Ruvu Shooting ni kama mtu mwenye kipara cha wembe ambaye anagongwa konzi kwa kucha.
Haya, hilo lilikuwa ni bao pekee la Mukoko Tonombe ambalo amelifunga katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu, na hilo alilifunga katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Yako ya kumkumbuka Mukoko Tonombe tangu ameanza kuvaa jezi ya Young Africans akiwa na Tuisila Kisinda. Kisinda akawa ameondoka na baadaye yeye naye safari imeshawadia ya kuondoka kurejea nyumbani Kongo, na anaenda katika timu yake TP Englebert Mazembe. Neno moja nikwambia umzungumze Mukoko.
Unajua kuondoka kwa Mukoko kuna define kitu. Mabadiliko ya club. Umegusia wachezaji wawili ambao ndo walikuwa sajili nyota za msimu uliopita kwa klabu ya Yanga,
Na walipata mapokezi ya aina yake pia.
lakini hakuna hata mmoja kati yao ambaye sasa hivi yuko ndani ya klabu. Na hapo unamzungumzia mchezaji bora wa klabu wa msimu uliopita Mukoko Tonombe.
Captain msaidizi yuko.
Huu kapteni msaidizi ni kitu ambacho kinakuja tu ni cheo, lakini kuteuliwa kama mchezaji bora wa msimu wa club, hiyo ni shughuli nyingine ambayo haupewi kwa kura za kusema kwamba tumekupigia kura au umefanya. Unahitaji, yani kura yako ni kutokana na performance. Kwa hiyo inaonyesha namna gani timu imetransform kutoka huko kuja huku. Sajili mbili ambazo ndio zilikuwa nyota za msimu uliopita kwa klabu ya Yanga, they are no more in a club. Na hata yule mchezaji bora msimu uliopita pia hayupo kwenye kikosi cha kwanza, hakuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya klabu ya Yanga ambayo yanaonekana mpaka hivi sasa ni positive. Nitakueleza hata mfungaji bora wa msimu uliopita wa klabu ya Yanga Yacouba Songne akiwa na magoli 8. Sawa sawa. Zimesalia goli 2 tu kwa Mayele kufikia rekodi ya mfungaji bora wa klabu msimu uliopita akiwa tayari ana goli 6. Sawa, na bado hatujafika hata nusu ya msimu, kwa maana kwamba zimebaki mechi chache kumaliza mzunguko wa awali. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye swala la tunasema kwenye usajili wa Yanga. Umefanikiwa kwa kiasi kikubwa usajili huu. Changamoto inabaki kwenye dirisha kubwa la usajili la Yanga. Watasajili wachezaji wa namna gani? Je, watasajiliwa wachezaji kama waliosajiliwa kwenye dirisha hili ambao limekuja kuwaweka nje wachezaji bora wa msimu uliopita na wachezaji nyota wa msimu uliopita? Watafanya hivyo tena kwenye sajili hii ya kusajili wachezaji ambao wanaweza kaja kuwaweka nje wachezaji nyota wa msimu huu ambao wamesajiliwa kwa wakati huu, au wataleta wachezaji ambao watakuja kukaa nje kwa wachezaji ambao wako katika msimu huu? Unaambiwa siku zote ukitaka kudefine kama transfer yako imefaulu au imefail, ni wale wachezaji uliowaleta wakaja kuwaweka nje waliopo.
Kwa kuleta maendeleo. Kwa hiyo so far transfer za Yanga zimeonekana kufanikiwa za msimu huu.
Zimelipa.
Yes, kwa hiyo tusubiri za msimu unaofuata.
Unajua Jojobu, mimi nikijaribu kuunganisha mambo napata picha fulani ambayo imewahi kutokea upande wa Liverpool na Barcelona kipindi kile. Barcelona walikuwa wanamtaka Luis Suarez, walikuwa wanataka wafanye swap deal kwamba Luis Suarez aende upande wa pili, Alex Sanchez aende Liverpool. Sijui kama unakumbuka kile kipindi. Lakini Alex Sanchez aligoma, alikataa.
Alikata, yeah.
Na ukiangalia kwa upande wa Mukoko Tonombe, kwa ile issue ambavyo sakata lilitokea, ni kama na yeye alikuwa hataki, yani kwenda upande wa pili TP Mazembe, alikuwa hataki kufanyiwa kile kitu tunakiita swap deal, yani kwamba huyu aende huku, huyu aje huku, alikuwa hataki kile kitu. Lakini mwisho wa siku nadhani Mukoko Tonombe, Yanga walikuwa wameitengeneza timu yao msimu uliopita ikimtegemea Tonombe Mukoko, na ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanalinda heshima ya klabu. Ni moja kati ya mtu ambaye ametengeneza tunasema mvuto wa klabu kwa baadhi ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu ni mchezaji ambaye aliwasaidia Yanga kuweza kumaliza katika nafasi ya pili. Trust me, kama Yanga angemaliza nafasi ya tatu au ya nne asipate nafasi ya kushiriki labda mashindano ya kimataifa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga wasingekuja kama Yanga asingekuwa anashiriki mashindano ya kimataifa. Na unamzungumzia Tonombe Mukoko ambaye alifanya klabu kuweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. So ni mchezaji ambaye ameipatia heshima, lakini mwisho wa siku ameondoka. Maisha yako hivyo katika upande wa soka.
Na unajua kwa wachezaji kuhusishwa kwenye swap deal ni kitu ambacho kimekushusha thamani.
Yeah.
Unajua kutolewa chambo kwa ajili ya kupatikana mwingine ni kushuka thamani. Ukiwa na thamani atatolewa mtu kuongezewa ili wewe upatikane, sio wewe kuongezwa kwenye kitu ili apatikane mtu. Ni kushushwa thamani kwa mchezaji, na ndio maana mara nyingi wachezaji huwa wanakataa swap. Kwa hiyo bado siamini kama labda TP kuna pesa atakuwa amelipa kwa ajili ya kumpata Mukoko. Naamini bado Mukoko yupo kwenye sehemu ya dili ambayo imemhusisha Chico Ushindi.
Chika Ushindi. So ni swap deal.
Isipokuwa ya bado naamini hivyo.
Hata mimi.
Isipokuwa awali kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa, aidha kwenye masuala ya agreements au vitu fulani ambavyo kuna, nadhani hapa sasa ndo tutakapomhitaji mzee wa Kudele atutafutie za ndani nini kilikwamisha ile awali, kwa sababu bado naamini huyu ni sehemu ya nafasi ya uhamishi wa Chico Ushindi. Nadhani tunaweza kuendelea kurejea kwenye kimataifa ambapo tulikuwa.
Okay, twende na taarifa nimeiona kutoka inahusiana na usajili eh? Hii ni taarifa ambayo ina Franck Kessie ikoje?
Of course namhusu kiungo Franck Kessie. Franck Kessie ni mchezaji ambaye atakuwa huru mwishoni mwa msimu. Na ni moja kati ya viungo hodari kabisa kwa sasa hivi Ulaya.